Niwapongeze, pongezi zenu nyingi, hongereni sana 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 kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Na kwa uwezo wa Mungu ameweza kusimama na nyinyi, kusudio lenu limeweza kutimia, mmejenga mpaka mnakaribia sasa kwenda kwenye upauaji. Kwa mchungaji, kingine ambacho nilikuwa nimekuja nacho leo, tunakumbuka siku ile nilipofika kwenye viwanja vile vya pale ofisi ya kijiji, niliwaahidi kuwachangieni shilingi milioni 2 na mimi niliwapeni keshi shilingi milioni 1. Kwa hiyo na leo ujio wangu pamoja na kuwasalimia, pamoja na kuona maendeleo mnayoendelea nayo kwenye jengo la Mungu, lakini pili nimesema niwaletee ile ahadi yangu iliyokuwa imebaki ili muweze kuendelea na ukamilishaji wa nyumba yenu. Kwa mchungaji, sitokuwa na mengi, bali nitaomba tu niwakabidhi ile ahadi yangu iliyokuwa mabeki ya shilingi milioni 1. Basi na Mungu akawabariki, muendelee kufanikisha zoezi hilo, na kama mlivyoniambia kwamba mnatamani mwezi wa 12 muweze kuabudu kwenye lile jengo pale, na mimi nawaombeeni kwa Mungu aendelee kuwatia nguvu na muendelee kuwatia nguvu na wengine ambao walikuwa bado hawajatuchangia, basi Mungu aende akawape moyo, akawasukume watuchangie, wamalizie ahadi zetu na hatimaye tuweze kukamilisha, na kweli mwezi wa 12 tuweze kusali pale. Asante sana.